Na tukielekea kule Rongo, mtazamaji, ni kuwa wafanyikazi katika chuo kikuu cha Rongo, kaunti ya Migori, wamegoma kwa siku 4 mfululizo kulalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao. Wafanyikazi hao waliokuwa na ghadhabu sasa wanamshtumu naibu chansela Samuel Gudu kwa kuifilisisha taasisi hiyo. Kulingana na katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu humo nchini Joseph Opande, taasisi hiyo haijaheshimu mkataba wa makubaliano ya pamoja kuhusu nyongeza ya mishahara, yani CBA, kati ya wafanyikazi na wasimamizi wa taasisi hiyo.
Hii ndio iliyokuwa taswira kwenye lango la chuo kikuu cha Rongo, huku wafanyikazi wakidhihirisha ghadhabu zao kutokana na kile wanachokitaja kuwa hali ya usimamizi wa chuo hicho kukosa kuheshimu mkataba wa kurejea kwao kazini.
The pension is not up to date. The reviews are not up to date.
The deductions.
The deductions are never remitted.
NHIF.
And so many other things as we are talking.
NSSF.
We have been patient enough. But a time comes when you raise questions. And these particular questions need answers. We are seeking for the answer.
Mbali na kucheleweshwa kwa mishahara yao, wafanyikazi hao wanamshutumu naibu chansela Samuel Gudu kwa upendeleo katika misingi ya ukoo, uongozi wa kimla na pia unafiki katika usimamizi wa taasisi hiyo.
To date, the university management has not implemented the CBA in totality. What we are demanding is the payment of the full arrears that accrues to 8 months.
Baadhi ya wanafunzi waliojiunga kwenye maandamano hayo wanasema mgomo wa wafanyikazi unavuruga masomo yao, kwa kuhimiza usimamizi wa taasisi hiyo kuweka mbele maslahi yao na kutatua mgogoro baina yake na wafanyikazi.
This issue of workers striking has been repeating itself for quite long. Before you sit for exams in this university, you have to pay fees, all the amount. But it's very surprising the workers have not been paid.
Why?
We have not been given direction with the school council. Huh? Why are we not? Why are the school wasting us here? We should be directed. We'll be given the memo. We either vacate the school or they give us exams.
I'm not understanding why these people have right to strike because it is their money. But my problem is, my biggest question, where is my exams?
Wafanyikazi hao wameapa kutolegeza kamba hadi pale malalamishi yao yatakaposhughulikiwa. Juhudi za kuwasiliana na naibu chansela Samuel Gudu hazikufua dafu. Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab Said.